Simba sio bodi ya ligi kwamba mechi iko pale pale, sio wenye tiketi, sio hii mechi sio Simba sio mwenyeji, sio mwenye mechi, hahusiki na viingilio, hahusiki na kitu chochote.
Na tiketi.
Kwa hiyo Simba ungeiacha wenyewe, cha kufanya ni kuendelea kutrain, kuiandaa timu kwa ajili ya mechi ya dabi. Sasa itakuwepo haitokuwepo sio jambo lao, wao walishapewa taarifa na bodi ya ligi kwamba mechi ipo, basi
Wakae mkao wa kula, wasikilizie hii ngoma sio yao.
Simba waipishe, yani Simba wangesitisha hata hizo taarifa kwa umma, wao waandae timu. Taarifa waliopewa na bodi ya ligi ya mwisho, mechi ipo Juni 15, hawana chochote cha kusisitiza.
Kwa hiki ambacho kinaendelea Oscar, hii inaathiri kwa kiasi gani mpira wetu? Maana sintofahamu ni kubwa, mashabiki nao hawaelewi nini ambacho kinaendelea. Bodi ya ligi mpaka sasa hivi haijamridhisha shabiki kwamba nini ambacho kilitokea ile tarehe 8. Tunasikia tu tarehe, mechi ipo, hiki kinaendelea kwenye soka letu kwa namna ambavyo tulikuwa tumepiga hatua, lakini hiki ambacho kimetokea kinaturudisha nyuma kwa kiasi gani?
Mpira wetu hauheshimu mashabiki, na sio tu kwa hiki ambacho kimetokea, pengine hiki ni kikubwa na ndiko ambacho kiko mbele yetu, lakini huko nyuma kuna matukio mengi sana ambayo yamewahi kutokea ambayo tafsiri ya kwangu ni kuto waheshimu mashabiki. Mashabiki wanapigwa sana uwanjani, wamekwenda kwenye mechi, wanasukumwa vya kutosha, unanielewa? Walishakata tiketi nyingi, hakuna ambaye anajali. Ziko mechi nyingi sana ambazo huwa zinaahirishwa, watu wamechukua mpaka likizo makazini kwa ajili ya kuja kushuhudia mechi hizi, hasa hizi za Simba na Yanga, na haijawahi kuwa kitu chochote. Kwa mfano, mtu anapokata tiketi ya Machi 8, unakuja kusema dabi itakuja kuchezwa Juni 15, unaahirisha masaa machache kuelekea kwenye kick off. Kuna mtu amesafiri, huu si utapeli? Kuna mtu ametangulia mbele za haki na ulishakula kiingilio chake, sitakiwa uende useme anakudai ni deni hilo natakiwa kulipa. Unanielewa?
Yeah.
Kuna mtu alishakuja kalipia tiketi, kalipia hotel, kalipia, kafanya kila kitu, hizo logistics zote.
Kuna wafanyabiashara wameshaandaa biashara zao, vyakula.
Kuna mtu na mbaya zaidi, kuna mtu aliingia deni,
Alikopa.
alienda kukopa aende kufanya biashara pale, unanielewa? Kwa hiyo kuna hasara kubwa sana ambayo tunaitengeneza, na kwa mapenzi makubwa ambayo watu wa nchi hii wako nayo kwenye mchezo wa mpira wa miguu, reforms zinahitajika.
Reforms zinahitajika kwenye mpira wetu.
Reforms zinahitajika. Yani huku reforms zinahitajika na ligi inahitajika kumalizika. Vyote
Vyote lazima vifanyike.
lazima vimalizike, kwa sababu isipomalizika hasara itazidi kuwa kubwa. Leo kama taratibu unaanza kwa damage CRDB, ndio maana wamekuja kuclear kwamba wameshalipa, kwa sababu wangekaa kimya CRDB, unajua hasara ambayo ingeingia,
Wamaliza. Kwanza ni kuchafuka.
unaelewa. Lakini tuna benki nyingine ambayo imeweka fedha nyingi sana kwenye ligi kuu. Yaani hawa watu tunawakatisha tamaa. Mpira wetu bado unahitaji pesa nyingi sana kuweza kuwekezwa. Tunapaswa kuwalinda sana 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 na kuwaheshimu watu ambao wameweka fedha zao. Azam TV ambavyo vimekuza mpira wa Tanzania ni Azam TV. Kuna watu hawalipii tena subscription kwa sababu kuna uncertainty ya mechi. Huyu mtu ameweka zaidi ya bilioni 30, I think ni bilioni 34 kwa miaka 10 kama kumbukumbu yangu iko sawa, mkataba ambao tumesaini nao Azam TV. Anarudishaje pesa yake? Saizi hauzi na akaweka mabilioni ya pesa. So hasara ni kubwa sana. Tusiwarudishe nyuma na kuwakatisha tamaa watu ambao wameamua kuamini na kuwekeza kwenye mpira wetu.
Tunapaswa kuwakumbatia wadau wote ambao wameweka fedha zao na michango yao, na tunapaswa kutengeneza mazingira rafiki ya watu wengine kuweza kuingia, kwa sababu tunahitaji pesa zaidi.
Yeah.
So yale mabadiliko yale lazima yafanyike, na bodi yetu ya ligi ifike hatua tukubali isiwe affiliated kwa TFF, kiwe chombo huru, chombo kinachojitegemea na kujiendesha chenyewe na kuingia mikataba na mazungumzo kwa maslahi ya ligi na timu ambazo wanazisimamia.
Mm.
Tukifanikisha na hilo, kuna mahali tutasogea pakubwa. Pale nyuma ulikuwa umeniuliza kama bingwa wa CRDB Cup hajalipwa pesa yake, waamuzi wanaochezesha
Mm. Mm. Inakuwaje? Kwa sababu kama hujalipwa fedha yako, tumetolea mfano, lakini kama hujalipwa fedha yako unatoa mwanya wa kuweza kupokea rushwa kwa sababu hana kitu.
na sometimes unajua, bahati mbaya sana kila makosa hasa yale ya waziwazi yanayoonekana, kuna namna tunaona huyu kuna watu watakuwa wamemtembelea na nini nini nini.
Mm. Mm. Ehe, ehe.
Sometimes sio, kuna uwezekano mtu ameenda kuchezesha mechi hajalipwa,
Mm. Mm.
katoka hapa kaenda Kagera, katoka Arusha kwenye Costa, kafika kule katafuta kiloji kaenda kulala.
Stress. Mm.
We're just saying kama hao watu hawajalipwa.
Yeah.
Huyu mtu akisafiri amejikunja hivyo miguu, akafika kule akalala kwenye kiloji, yani amelala sehemu ambako chumba cha jirani yake kuna sauti zinatoka kule zinakuja huku aliko mwamuzi.
Akalala kwenye gesi. Mm.
Hivi huyu mtu atakuwa na utimamu wa kimwili na kiakili kwenda kuchezesha mechi ya kesho yake?
Hawe. Asubuhi breakfast yuko kwa mama ntilie.
Kwa hiyo sometimes inawezekana kwa sababu ya kutoweka miundombinu vizuri, mazingira rafiki ya watu kufanya kazi, yanaweza yakasababisha shida nyingine ambazo tunaweza tusizielewe.
Mm. Mazingira rafiki. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hivi vitu vyote vinapaswa kufanyiwa mabadiliko, na of course kuna hatua tumezipiga nyingi sana za maendeleo ya mpira wa miguu.
Mm.
Mimi naogopa sometimes anapojitokeza mtu na kusema Karia hafai, Wilfred Kidao hafai, na napata ukakasi kidogo, kwa sababu kubwa moja tu, hatujawahi kupata maendeleo kama tuliyopata wakati huu wa Karia na wakati wa Wilfred Kidao akiwa mtendaji mkuu wa TFF. Tunaenda kucheza AFCON ya tatu sasa, tuko chini ya hawa watu. Tuna timu za vijana, tuna timu za wanawake, zote zinafuzu kwa mashindano makubwa barani Afrika, ambako huko nyuma hatukuwahi kuwepo kwenye hiyo level.
Hazijawahi.
Bodi ya ligi pale na TFF kwa ujumla, saizi tunaona ni msimu jana tu tunaona Simba na Yanga sio mafanikio, lakini hatua kubwa, zinacheza quarter finals za Champions League timu zote mbili.
Mm.
Tunaziona hizi timu zetu zimecheza fainali ya kombe la shirikisho hivi karibuni tu. Unajua kuna mtu anaona kwamba unajua hizi ni jitihada za vilabu. It's not true.
Hapana, hapana.
Kuna mchango mkubwa pia wa federation. Kwa hiyo kuna yale yanayozungumzika na kuweka sawa.
Mm.
Yaani sio kila changamoto watu wanatakiwa kuondoka kwenye nafasi zao. Tuwe kidogo watu wa shukrani.
Mm.
Mpira wetu umepiga hatua kubwa sana chini ya rais wa TFF Wallace Karia na katibu mkuu Wilfred Kidao. Of course yako mapungufu,
Ambayo hayakosekani popote pale.
yako mapungufu, yapo kwenye uongozi wao, yapo mengi sana, wamefungia sana watu na matukio mengine mengi sana, lakini haiondoi pia ukweli kwamba hawa watu wametupeleka mahali ambako hakuna kiongozi yoyote tangu nchi yetu iumbwe wa shirikisho ambaye amewahi kutufikisha hawa watu walipo. Kwa hiyo itumike busara tu kwenye kuiangalia ya mambo, waliopatia tuseme wamepatia, na waliochemsha tuseme wamechemsha.
Wamechemsha.